Because we have neglected up this man that Jesus released up in our life.
Maana tumemdharau yule mtu ambaye ameachiliwa maishani mwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why we can't witness as we are supposed to witness.
Na ndiposa hatuwezi kutoa witness jinsi tunapaswa.
Signs and wonders cannot follow us as Christ really promised.
Ama mambo hayawezi kutufuata jinsi walivyoahidi.
It is because we have put aside the helper.
Ni kwa sababu tumemweka kando msaidizi.
The helper has been put aside.
Msaidizi amewekwa kando.
We are now saying we can do this by ourselves.
Tumesema ya kwamba tunajiamini kufanya mambo peke yetu.
We can do things by our own experience.
Tunaweza kufanya kwa ujuzi wetu.
We can do things by education.
Tunafanya kwa elimu zetu.
We can do things because we have money.
Kwa sababu tunazo fedha.
We have do things because we have experience.
Tunafanya kwa sababu tuna ujuzi.
We have left the helper who is supposed to help us, and we have come to ourselves.
Tumemwacha msaidizi ambaye alikuwa tusaidie. Tumekuja wenyewe tukidhani masomo yatatusaidia, tukidhani fedha zitatusaidia, tukidhani mali itatusaidia,
We think education can help us. We think money can help us. We think wealth can help us. We think that parents or somebody can be able to help us.
ya kwamba wazazi ama wengine watatusaidia.
But church, I want to tell you today, church, I want to say today, when you shall go back to our senses, go back to the word of God.
Lakini kanisa, ningependa kuambia leo, ningependa kuambia leo, ukirejea nyuma, urudi katika nia zako, urejee neno la Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And remember that Jesus promised us somebody that when we are with him, we shall not suffer.
Kumbuka kwamba Yesu atuahidi mtu, tukiwa naye hatutakuwa tunateseka, tukiwa naye tutaweza kukua huru, tukiwa naye atupigania, tukiwa naye atupatia uweza, tukiwa naye anatupatia uweza juu ya magumu ya mapepo, juu ya magumu ya juu ya magumu ya wachawi, juu ya magumu ya kila kitu.
When we are with him, we shall be able to successful. When we shall him, he shall fight for us. When we are with him, he shall give us power. With him, he will give us power over the powers of demons, over the powers of witchcraft, over the powers of sorcerers, over the powers of anything. That anything that's against us, this man who is a helper, when he is in us, we shall not want.
Kile kilio dhidi yetu, huyo mtu ambaye ni msaidizi akiwa ndani yetu hatutakuwa na shida, akiwa nasi tutapata nguvu zote, akiwa nasi tutakuwa na ushindi, tutakuwa na unawiri wa nyumba, tutakuwa na unawiri katika biashara, tutanawiri kila mahali, tutanawiri katika ministry, maana tunaye msaidizi.
When he is in us, we shall get all the power. When he is in us, we shall succeed. Succeed in our marriages, succeed in our businesses, succeed in everywhere we go, succeed in our ministry, because we have a helper. Hey. Let me tell you for the truth.
Acha nikwambie ukweli.
Can I tell you?
Je, niwaambie?
If I didn't have this lady,
Singekuwa na dada huyu.
I could not be ministering the way I'm ministering.
Sana.
Because she thinks up all over and makes up things.
Kwa sababu anafikiria kila mahali, anafanya mambo.
She can do 20 things at the same time.
Anafanya vitu 20 wakati ule.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's what has made me to be successful.
Na ndipo imenifanya niwe ninawinawiri.
She's ironing up the shirt.
Ananipatia manguo, ananipikia, ananipikia watoto.
She's cooking up the tea. She's cooking up for the children. She's now checking up to see how the car is.
Anataka ile gari ni ndugu yangu, ndugu yangu.
My brother, my brother, I thank God He gave me a helper.
Nashukuru Mungu alinipa msaidizi.
Hallelujah. And the helper I can be able to do.
Haleluya. Kama bila naweza kufanya lolote.
I can walk confidently everywhere.
Natembea na ujasiri popote.
I have no problem in marriage because I have a helper.
Sina shida ndoani. Maana naye msaidizi.
Church, Christ never left us orphans.
Wakristo kanisa, Kristo hakutuachia yatima.
He gave us a helper.
Atupatie msaidizi.
And the church must really be able to understand the helper, the power, and the importance of the helper.
Kanisa lazima lielewe msaidizi wa na
Hallelujah. Praise the Lord.
umuhimu wake.
That's what I want to say.
Nataka niseme sasa tuachie Roho Mtakatifu kwamba tusaidie kwa yote tunayofanya,
Christ left up the Holy Spirit that he can be able to help us in everything we do. I was saying that our marriages have failed because we are relied up so much on the information that has been given by the psychologists,
kwamba ndoa zetu zimeshindwa, maana tumetegemea sana kwa yale ambayo tumepewa na wanasokolo,
the information that is given by other people, the information that is given out by the traditionalists, the information given out by the parents, how they were.
sio ambayo tumepewa na watu wengine, yale tumepewa na watu ambao ni mabia, yale tumepewa na wazazi na watu wengine.
We want to follow another example, which is not our manual.
Tumependa tufuate mfano mwingine ambao sio yetu.
I want to tell you, the Holy Ghost in you, he will tell you, he teach you the manual.
Nataka tuambie, Roho Mtakatifu ndani yako atakufunza kile kitabu.
The marriages, if they are successful, they must get up the manual.
Ndoa ambazo hazijaweza kuwa nzuri lazima zifuate ile manual.
Hallelujah.
Hallelujah.
Everybody, when you buy a phone, you are given a manual.
Kila ukinunua simu kuna kile kijitabu kinakusaidia hivyo.
Ama namna gani? How many have phones here? Oh, very good. Almost everybody is having a phone here.
Karibu kila mtu ako na simu hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you buy a phone, there is a book which you are given.
Ukinunua simu kuna kile kijitabu ambacho unapeana nacho.
Is that true? Praise the Lord.
Amen.
Do you ever bother to read up all the instructions before you begin operating the phone?
Kwamba unasoma, je, unaweza kusoma haya mambo yote kabla uanze kutumia simu?
How many have ever taken time to read all the instructions on the phone before they begin using them?
Wangapi wameuchukua muda wao kusoma kila kitu kilichoandikwa katika hicho kitabu kabla ya kutumia simu?
Let me be sincere. How many have ever taken time to read all the information?
Ni wangapi wamewahi kutumia muda wao kusoma kile kitabu?
A few people have taken that.
Je, mmefanya hivyo?
But you see, that thing is important because the manufacturer of that phone
Je, ni kitu cha muhimu? Maana hajaitengeneza hiyo simu Ya kutumia simu yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, marriage was begun by God.
Ndoa ilianzishwa na Mungu.
And therefore, God is the one who manufactured marriage.
Kwa hivyo ndio Mungu alitengeneza ndoa.
And God, having manufactured marriage, He gave us a manual, which is the Word of God.
Alipotengeneza ndoa alitupatia kijikaratasi ambayo ni neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you for truth that if all the Christians will follow this manual on how to conduct up their marriage, there are not going to be problems in marriages.
Nataka nikwambie ukweli kwamba kila Mkristo atakifuata kitabu hiki jinsi ya kuendelea na ndoa zao, hawatakuwa shida katika hizo ndoa. Amen.
But because we want to get up knowledge from our parents,
Ni kwa sababu tumependa kupata maarifa kutoka kwa wazazi wetu
knowledge maybe from our pastors, knowledge maybe from other books.
ama kutoka kwa wachungaji wetu ama kwa vitabu vingine,
That's why we are struggling up in our marriages.
na ndipo tunateseka kwenye ndoa zetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord gave us a way forward.
Bwana alitupatia njia ya kuendelea.
The manual is here.
Kitabu kiko hapa.
Every marriage which will go back the manual, obey the manual, do what the manual says, is going to be successful.
Kila ndoa ambayo itaingia katika hii na itii manual, ifanye kila ambayo manual inasema, inaenda kunawiri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And number two, in the manual, there is a guider who is called up the Holy Spirit.
Ya pili, katika hicho kitabu kuna kile cha kuongoza, anaita Roho Mtakatifu.
If all the couples will have to desire and be filled up by the Holy Spirit,
Wanandoa wote wakitamani na kujaza Roho Mtakatifu
they'll get up a guidance in their marriages.
wanapata mwelekeo katika ndoa zao,
They'll get a guidance on how they can be able to do.
wanapata mwelekeo jinsi ya kufanya, wanapata mwelekeo wafanye nini.
They'll get a direction of what they're supposed to do. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's why today I'm privileged to talk up on the subject that we are supposed to have a frequent fellowship with the Holy Spirit.
Na ndiposa leo nimefursika kuzungumzia mada ya kwamba yafaa tuwe na kila mara ushirika na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Fellowshipping with the Holy Spirit.
Ushirika na Roho Mtakatifu.
Tell somebody, fellowship with the Holy Spirit.
Ambia mtu ushirika na Roho Mtakatifu.
Talking up with the Holy Spirit.
Kuzungumza na Roho Mtakatifu.
Fellowship up with your helper.
Kuzungumza na anayekusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, every time what has failed up many marriages and many other organizations is issue of fellowshipping.
Kila mara kilichoshindikana katika ndoa na mambo mengine, mashirika mengine yote ni ushirika.
People have not much fellowship with their spouses.
Hatuna ushirika na wenzetu.
They have no fellowship with their people they work with.
Hatuna ushirika tunaofanya kazi nao.
And that has made them up to be failures because they don't understand it.
Imefanya washinde maana hawakuielewa.
But when you make up time to have fellowship with your spouse, direction will be found there.
Ukitengeneza muda ya kuzungumza na mwenzio, mwelekeo utapeanwa.
Amen.
Amina.
Beginning up from the book of, we can begin up from the book of John chapter 16.
Yohana 16
Shall we read up that one there?
tusome
I want us to read that one. Okay, read.
from verse 1.
Verse 7 only.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Hallelujah. John 16, verse 7. I want to read it up in the Amplified Version. Can you be able to get Amplified, young man?
Je, mtapata Biblia iliyopanuliwa zaidi?
I want us to read together. Yes, is it there, Amplified? Okay. But I tell you the truth. It is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the Helper, who is the Comforter, who is the Advocate, who is the Intercessor, who is the Counselor, who is the Strengthener, who is a standby person, will not come to you. But if I go, I will send him, the Holy Spirit, to you to be in close fellowship with you. Hallelujah. Look at the way the Greek explains up about the helper.
Tazama kile ambayo inaeleza kuhusu msaidizi.
In the Greek language, it is explaining up 7 words there that are so much important. That is the reason why Jesus was giving. It is important to desire the Holy Spirit.
Napeana masababu ya kwamba umuhimu wa kule kutamani Roho Mtakatifu ambayo saidia.
So one of the reasons why it's important to have a helper who is the Holy Spirit is because the Holy Spirit is a helper.
Moja wapo sababu bora tuwe na Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi.
How will he help you?
Kusaidia vipi?
He will comfort you. When you have situation, when you have hard times, he will comfort you.
Ukiwa na hali, ukiwa na wakati mgumu, atakufariji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He will comfort you. And therefore, anybody who is here and you
Atakufariji. Yote aliye mahali hapa Kazi yake
is to be with you.
ni kuwa pamoja nawe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. And therefore we are saying here that it is important that we really be able to have the Holy Ghost.
Hallelujah. Tunasema hapa ni muhimu ya kwamba tuweze kuwa na Roho Mtakatifu.
Jesus tells them that it is important I have to go.
Yesu anawaambia ya kwamba ni vyema aende.
Hello?
Hello.
That is important, he has to go.
Ya kwamba ni vyema aende.
What does it show?
Inamaanisha nini? Inaonyesha nini?
It means Jesus cut short his life.
Ya kwamba Yesu aliyafupisha maisha yake hapa.
He would have stayed here even for 2,000 years
Angekuwa ameisha hata zaidi ya miaka ya 2000 pamoja nasi.
together with us. But he made up his life to be short, knowing very well that he was to send up the Holy Ghost.
Aliyafupisha maisha yake akijua vyema kwamba ilimbidi amtume Roho Mtakatifu.
Listen to me very well.
Nipate vizuri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He sent the Holy Spirit.
Alimtuma Roho Mtakatifu.
He made his life shorter on the world so that he could be able to send up the Holy Spirit.
Aliyafupisha maisha yake duniani ili kwamba akamtume Roho Mtakatifu.
Why?
Mbona?
Because he was interested and he knew that when the Holy Ghost comes, he will be in constant fellowship with you.
Maana alikuwa amefurahia na alijua Roho Mtakatifu ajapo atakuwa na ushirika kila mara nawe.
He will talk with you every time.
Atazungumza nawe kila wakati.
He will give you direction every time.
Atakupa mwelekeo kila wakati.
You will not be able to need any other person anywhere because he is together with you.
Hutahitaji mtu mwingine popote, maana yuko pamoja nawe.
And therefore, why it is important is because he will comfort you.
Mbona ni muhimu? Ni kwamba atakufariji.
He will advocate for you.
Atakuwa wakili wako.
He becomes your advocate.
Anakuwa wakili wako.
He becomes your lawyer.
Anakuwa lawyer wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You don't need to look for a lawyer.
Haustahili kutafuta lawyer.
And that's why he said that in the world you may be persecuted. But when you reach there, you don't have to be worried what you're going to say, because the Holy Ghost shall give you what to speak.
Sema kwamba ulimwenguni mtateseka, lakini msikose tumaini, maana Roho Mtakatifu pamoja nanyi.
Hallelujah.
Haleluya.
And therefore the services of the Holy Ghost as a comforter, as an advocate, as an intercessor, some of us are missing these services because we have not desired to be filled up with the Holy Ghost.
Kazi ya Roho Mtakatifu kama mwombezi, kama mshauri, ataweza kusimama nawe kila mahali katika maisha yako.
You can't intercede successfully.
Unabeba hiyo mbegu kwa uzuri.
You can't intercede successfully without the Holy Spirit.
Hauwezi kuomba vizuri bila Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And that's why the Bible tells us in the book of Romans chapter 8 verse 26 that you do not know how to pray unless the Holy Ghost helps you.
Katika Warumi 8:26, hatujui jinsi ya kuomba bila Roho Mtakatifu atusaidie.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to say here today that if we shall be able to pray successfully, we need the power of the Holy Ghost.
Nataka niseme hapa leo, tukiweza ili kwamba tuombe vizuri, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
We need the help of the Holy Ghost.
Tunahitaji usaidizi wa Roho Mtakatifu.
And that's why we are saying that the Holy Ghost will help you how to pray.
Roho Mtakatifu atatusaidia jinsi ya kuomba.
Because sometimes you don't know how to pray, but the Holy Ghost will help you how to pray.
Maana wakati mwingine hatujui jinsi ya kuomba, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia hapo jinsi ya kuomba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The seven things here, you need to look at them very carefully.
Mambo saba hapa tuyachunguze kwa ufasaha.
A comforter, a counselor, a helper, an advocate, intercessor, a strengthener, a standby man.
Mfariji, mshauri, msaidizi, wakili, mwombezi, yule anatutia nguvu, anasema mtu ambaye anasimama pale.
Hallelujah.
Amina.
That means when you have the Holy Ghost, you have a standby person
Ukiwa na Roho Mtakatifu kuna yule kusimama pamoja na wewe, yu tayari kutenda kazi.
ready to act. You have a bouncer together with you. Yeah?
Amen.
You know a bouncer? Bouncer, they are strong men who protect maybe the president or the MPs when they are around, they protect them.
Kuna baunza wanawalinda.
Even some bishops work with the bouncers.
Hata maaskofu wengine wanatembea na mabaunza.
I'm looking for a bouncer in this church to work with.
Natafuta baunza hapa kutembea naye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm looking for some bouncer to work with me.
Natafuta baunza kutembea naye.
I don't know what they are waiting to give a bouncer.
Sijui mnangoja nini kunipatia baunza.
What do you want to be to have so they can give a bouncer?
Nataka niwape nini kunipatia baunza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But I don't need any other bouncer because I have one bouncer.
Lakini sikuhitaji mwingine. Ninaye mwingine yule.
The Holy Ghost is there.
Roho Mtakatifu yupo.
I have the bouncer of the Holy Ghost who is moving together with me.
Mimi naye baunza Roho ambaye anatembea pamoja nami.
I don't need any other bouncer because he stands by me and I have no fear for anything.
Sihitaji baunza mwingine. Maana sio pamoja nami. Na siogopi lolote.
Hallelujah.
Haleluya.
I told you some story some people here.
Niliwaambia hekaya fulani.
I went to another country
Nienda katika taifa lingine na nikakuwa kidnapped.
and I was kidnapped. Is it kidnapping or is it kidnapping or yeah? Yes. Not really by force, but I was put up in a practice up rituals and you will not be able to survive.
Unaenda kufanyia ushirikina, hutaweza kuishi
I have a standby bouncer.
Ninaye mtu ambaye anasema anafanya kazi.
I know he's working now.
Anafanya kazi sasa.
I know he has taken over now.
Na amesoma hapa.
And when he heard immigration police giving up a warning that they are tracking him now,
Aliposikia maafisa wa polisi wanamtafuta, akaniacha hapo, akaanza kukimbia haraka.
he left me there and began running up quickly. I knew God is saving me out of this.
Nikajua Mungu
I want to tell you that it is paramount to have this.
kwambia wewe ya kwamba lazima uwe na hili.
It is profitable to have Jesus.
Inafaidi kuwa na Yesu.
It is profitable to have the Holy Ghost.
Inafaidi kuwa na Roho Mtakatifu.
It is profitable to admire the Holy Ghost.
Inafaidiki,
It is a profit for you to have this man closer to you, to have the counselor together with you, to have a strengthener who can give you strength together with you, to have an advocate together with you.
ni faida kwako kukuwa na mtu karibu nawe, kukuwa na mshauri pamoja nawe, kuwa na yule ambaye anakutia nguvu, kukuwa na wakili pamoja nawe ni ya muhimu sana kanisa.
It is important, church. You need to desire him.
Inafaa kutamani.
It is a promise that the Lord said.
Ni ahadi Bwana alisema.
John 14 verse 17.
Yohana 14:17.
Christ, that's why the world hates up the Holy Spirit.
Kristo anasema kuona ulimwengu haumpendi Roho Mtakatifu.
The world hates up the Holy Spirit.
Ulimwengu unamchukia Roho Mtakatifu.
And we do not need to follow up the same.
Na tustahili kufuata vivyo hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
17 says this.
17 yasema hivi.
The Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him, but you know him, for he dwells with you and will be with you.
Roho wa kweli ambaye ulimwengu ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
In this verse here, we are seeing Jesus stating why the world hates up the Holy Spirit.
Tunamwona Yesu akisema Bwana ulimwengu hamchukia Roho Mtakatifu.
He doesn't like the Holy Spirit.
Haumpendi Roho Mtakatifu.
The world does not impress the Holy Spirit.
Ulimwengu haumpendi Roho Mtakatifu.
Some of them don't even believe that he's there.
Wengine hata hawaamini kwamba yupo.
And unfortunately, even the church does not believe the Holy Ghost is there.
Nashangaza kwamba hata kanisa juu kwamba Roho Yesu yuko pale.
Unfortunately, even the other people of the church who have received the Holy Ghost, they have put him up on the church there.
Bahati mbaya kwamba watu wa kanisa wamepokea Yesu Kristo wamemwacha kando, wamemsahau.
They never concern him. But we are saying here, Jesus said it is important for it.
Nasema hapa ya kwamba ni muhimu kwako.
We don't need to be like the world.
Hatufai kuwa kama ulimwengu.
We don't need to act like the world.
Hatufai kufanya kazi kama ulimwengu.
Because we need to impress him.
Maana tunahitaji kumkumbatia.
Tell somebody you need to impress him.
Ambie mtu afaa umkumbatie.
Impress the Holy Spirit.
Kumbatia Roho Mtakatifu.
Because he will be with you.
Maana atakuwa pamoja nawe popote atakuwa utakapoenda.
Everywhere you will be able to be. For he dwells with you and will be in you.
Maana hukaa ndani yako, naye atakuwa nawe.
Sikiza. He dwells with you and he will be in you.
Hukaa ndani yako na atakuwa na wewe.
The hope of glory.
Tumaini la utukufu.
The hope of glory will be in you.
Tumaini la utukufu atakuwa ndani yako.
Hallelujah. He dwells in you.
Haleluya. Kaa ndani yako, kaa ndani yako, na yu ndani yako.
He stays in you. And he is in you. Praise the Lord. This is the man that will be able to help you to carry out these seven activities that you have seen up in the book of John 16.
Bwana asifiwe. Ndiye atakayeweza kusaidia kukabiliana na mambo yote saba ambayo Yohana 16 anatuambia.
Let us not be able to walk or to stay like the worldly people.
Tusiwe kama ulimwengu.
In other words, if you don't have the Holy Ghost, you still act like the worldly person.
Usipokuwa na Roho Mtakatifu unafanya vitu kama walimwengu.
If you don't have the Holy Ghost, you have minimal help in your Christian life.
Usipokuwa na Roho Mtakatifu kuna usaidizi mdogo tu maishani mwako.
If you don't have the Holy Ghost, the enemy can defeat you anytime and you cannot do anything because Satan will be able to defeat you.
Bila Roho Mtakatifu hutafanya lolote na utashindwa, maana shetani amekushinda.
That's why in verse 16 of John 14, the Bible says, and I will pray the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever.
Na ndiposa kifungu cha 16 sura ya 14 anasema ya kwamba nami nitamuomba Baba naye atawatuma msaidizi mwingine ili akae ndani yenu.
Look at that scripture.
Angalia kile kifungu.
And I will ask the Father.
Nami nitamuomba Baba.
And you want to ask him today also.
Nataka tumuombe leo pia.
And he will give you another helper.
Atawapa msaidizi mwingine.
Hallelujah. He will give you another comforter.
Haleluya.
He will give you another advocate. He will give you another counselor. He will give you an intercessor. He will give you a person that shall be able to help you.
Atakupatia msaidizi, atakupatia wakili, atakupatia mfariji, atakupatia muombezi, atakupatia chochote ambacho utahitaji ili ushinde.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's what we are seeing up before even Christ up went up. The Bible says here that God could not be able to allow Jesus Christ to begin his work because Christ was in the body of the flesh and he could not be able to really allow him to begin the ministry work without the Holy Spirit.
Na ndiposa kabla Yesu apae, Mungu hangeweza kumruhusu Ishwa.
Hallelujah.
Amen.
That's the one I wanted.
Ndio neno nilikuwa nataka.
The Son of God is being led.
Mwana wa Mungu anaongozwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You can see how important the Holy Ghost is.
Ona jinsi muhimu Roho Mtakatifu alivyo.
The Son of God himself, God fell because he's in the body of a human being. He could not be able to make things himself. He needed the Holy Spirit to lead him.
Mwana wa Mungu, Mungu alijua ya kwamba atahitaji Roho Mtakatifu ili kwamba akaweza kufanya kazi ambayo alimuita akafanya.
If Jesus Christ needed us to be led up by the Holy Ghost, how much more do we need to be led up by the Holy Ghost?
Kama Yesu Kristo mwenyewe alihitaji Roho amuongoze, si mimi na wewe ni
And bishops, sometimes they reach up at a place, they are defeated because the measure of the Holy Ghost in their life is halfway or is a quarter or it's nothing.
Na ndiposa wengine wetu ambao tumeokoka tunakumbana na mambo mengi katika maisha yetu, maana kipimo cha Roho Mtakatifu ndani yetu labda ni nusu ama ni robo ama hakuna kabisa.
I'm praying today, we shall say, God, touch us again. Touch us again.
Naomba leo tuambie Bwana, tugusa tena, tuguze tena, tujaze tena, tujaze tena, tujaze tena, tujaze tena, tujaze tena, kwamba tuweze kuishi
Touch us again. Fill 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 us again. That we may be able to experience the signs and wonders that the Bible talks of.
ishara na maajabu ambayo Biblia inazungumzia.
That we may have a constant fellowship with the Holy Spirit, inquiring everything from Him, talking with Him everywhere, walking together with Him everywhere, and not making decisions minus Him.
Tena ushiriki wa kila mara naye Roho Mtakatifu, tukiuliza kila kitu kutoka kwake, tukizungumza naye kila siku, tunaenda kila mahali, tusijifanyie mambo bila yeye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Church, I'm telling you, when you are filled up with the Holy Ghost, you will do only that what the Holy Ghost tells you to do.
Kanisa nawaambia, ukijaza Roho Mtakatifu utafanya tu kile ulichoambiwa na Roho Mtakatifu kifanye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Did you know that Jesus also relied upon the Holy Spirit? He did not just pray for anybody anyway.
Najua kwamba Yesu pia alimtegemea Roho Mtakatifu, hakuombea tu mtu yeyote kila mahali.
How many people are moving closer to Him? Those who are lame, those who are sick, and they are not getting well.
Na wangapi walimwendea karibu waliokuwa wagonjwa na hakuwa anawaombea?
And there are areas he went up and he could only pray for one person.
Kuna wakati alienda mahali na amwombea tu mtu mmoja.
Praise the Lord. Not all other people.
Bwana asifiwe.
He could only pray for one person out of the many people who have been brought.
Hakuombea watu wote, yule tu mmoja pekee, sio watu wote wengi.
Why? He relied on the leadership of the Holy Spirit.
Bwana alitegemea mwongozo wa Roho Mtakatifu.
If you don't want to be discouraged up in the ministry, don't go in the flesh.
Kama ungependa kushuka katika huduma, usiende kimwili, usiende jinsi unavyojua mwenyewe.
Don't go in the way you know. But go in the way the Holy Ghost leads you. You will never be disappointed. You will never be disappointed, because when the Holy Ghost leads you, He can never disappoint you.
Lakini enenda katika mwongozo wa Roho Mtakatifu, hautashushwa moyo, hautaghadhabika, maana Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nawe.
But some of us go up in the future, bring the lame people, bring the sick people, bring the paralyzed people, bring them here, they will get healed. Because they set up to make their own name. When they are all brought, none of them gets healed.
Lakini katika uwanja wa crusade tunaenda, tunaambia leteni vipofu, leteni viwete, leteni wagonjwa, alafu tunapowaombea jambo halitendeki, unaanza kughadhabika, maana hakuna Roho Mtakatifu.
Because what they are saying, they have not been directed up by God. They have not been directed by the Holy Spirit.
Hawajaongozwa na Mungu,
They are in the flesh. They want to get popularity. They want to get their own name. And that's how now they end up by being disappointed.
wako mwilini, hawana mwongozo wa Roho Mtakatifu, ndiposa wanaghadhabika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Many youths, when they want to get married, have been so much disappointed up in their marriages.
Vijana wengi wakitaka kuoleka wamepata shida katika ndoa zao.
Because they go by sight, they have no Holy Ghost who can lead them into the right spouse they can be able to live with. And therefore, after that they have gone with excitement, they totally become discouraged, totally become up in a problem, disappointed up in their marriages.
Na ndiposa vijana wengi wakitaka katika ndoa wanaenda kimwili na kimacho bila Roho Mtakatifu. Wakifika kule wanakumbana na mengi ambayo inawaghadhabisha.
Whatever we do, whatever God instructs us to do, let us be able to rely upon the Holy Ghost.
Chochote tufanyacho, kila mtu Mungu anatuongoza kufanya, tuweze kumtegemea Roho Mtakatifu.
Whether it is business you want to do, whether it's marriage you want to get, whether it's a journey you want to go, whether it's a message you want to preach, consult the Holy Ghost.
Iwe ni biashara, iwe ni ndoa tunataka kupata, ama ni safari kwenda, ama ni ujumbe wa kuhubiri, muulize Roho Mtakatifu,
Because it is the only that that comes from the Holy Ghost that can be able to make a difference.
maana ni nguvu tu ya Roho Mtakatifu inafanya utofauti.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Acts chapter, we have finished almost. The book of Acts chapter 8.
Matendo ya Mitume 8,
From verse 14 to 17, we find out now, after Philip had ministered the gospel in Samaria,
baada ya Filipo kuhubiri ujumbe kule Samaria,
he called out for Peter to come up to assist them.
alimwita Petro aje amsaidie.
And when Apostle Peter reached there, he had no much concern.
Wakati mtume Petro alifika, hakuwa na mambo mengi, alikuwa jambo moja tu,
He had only one concern, that these people that have been saved and baptized by John's baptism must also receive the Holy Spirit.
kama hao waliokolewa na wakabatizwa lazima wajazwe Roho Mtakatifu.
The Bible says when the apostles in Jerusalem heard that the people of Samaria had accepted the word of God, they sent Peter and John to them. The next verse. They came down and prayed for them that they might receive the Holy Spirit.
Kati mitume wa Samaria sikia kwamba watu wameokolewa, walimtuma Roho Mtakatifu aje.
The next verse says there, Possession.
Maana Roho hakuwa amekujia mtu yeyote pale, walikuwa wamebatizwa katika Roho Mtakatifu, katika Yesu Kristo.
Then Peter and John laid their hands on them one by one, and they received the Holy Spirit.
Petro na Yohana wakawekelea mikono mmoja kwa mwingine, wakapokea Roho Mtakatifu.
Look at it.
Kitazame, walikuwa wameokolewa baada ya Filipo kuwahubiria,
These people had been saved. After Philip had preached to them, and Philip prayed for them for salvation, he baptized them.
baada ya Filipo kuwaombea wokovu, akawabatiza.
And after which now, he called out the apostles to come and lay hands upon them for them to receive the Holy Spirit.
Baadaye akaita mitume waje wawekee mikono kwamba wakapokea Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. We are saying today, you might have been saved.
Haleluya. Tunasema leo huenda umeokoka.
Hallelujah. You are baptized up in much water.
Haleluya. Umebatizwa katika maji mengi.
Now is the time that the Holy Ghost can come upon your life.
Sasa ni wakati Roho Mtakatifu aje maishani mwako.
Now is the time that you will receive the Holy Spirit.
Ndio wakati pokea Roho Mtakatifu.
Now is the time that the apostles who are here will release up their hands upon you.
Ndio wakati mitume walio hapa waachilie mkono wao juu yako.
And when they lay hands upon you, oh, everybody's going to get saved and be baptized up by the Holy Ghost.
Wakiweka mkono wao kwako, kila mtu atajazwa. Wabatizwe Roho Mtakatifu.
You will never now walk alone. You will walk with the Holy Ghost, because the Lord shall fill you today by the Holy Spirit.
Watembea peke yako tena. Tembea na Roho Mtakatifu. Maana Bwana atakujaza leo kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah. The apostles were concerned up with the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We are also concerned up with the Holy Spirit.
Pia sisi tuna biashara ya Roho Mtakatifu.
We know very well, minus the Holy Spirit, no matter the kind of messages you can preach here, you will still not be able to make it.
Tunajua kwa ukweli bila Roho Mtakatifu haijalishi jumbe gani utahubiri hapa, bado hautaweza.
Nothing can make it up now.
Hakuna kitakachofanya.
Unless you are helped up by the Holy Ghost, nothing can be helped.
Ila umesaidia Roho Mtakatifu, hakuna kitakachofanya.
And that's why my heart is crying.
Mbona moyo wangu ulilia
Like the heart of the apostles was crying, that people need to be filled with the Holy Ghost.
kwamba moyo umefanya kinalia kwamba watu wajazwe na Roho Mtakatifu.
Hallelujah. When Paul also went to pray, to preach in Ephesus, in the book of Acts chapter 19 verse 1,
Haleluya. Wakati Paulo alipohubiri Efeso, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, alipofika kule, jambo moja aliuliza.
when Paul reached there, the first thing he asked, there were disciples there, the disciples of John.
Kulikuwa na wafuasi wa Yohana pale.
And the first thing he asked was, have you been baptized by the Holy Ghost?
Jambo moja alipouliza, mmepata Roho Mtakatifu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It happened that while Apollos was in Corinth, Paul went through the upper inland districts and came down to Ephesus and found some disciples.
Akawapata wanafunzi wengine.
Next verse says what? He asked them, did you receive the Holy Spirit when you believed in Jesus as the Christ? And they said, no, we have not even heard that there is a Holy Spirit.
Akawauliza, je, mmejazwa Roho Mtakatifu? Akasema la, hata hatujawahi kusikia.
Mstari ambao unafuata tunapata kwamba yeye baada ya kusema hivyo, basi aliwaita na akawawekea mkono, na hao wote wakabatizwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndiposa tunasema kwamba wewe ambao uko hapa, wewe tayari uko tayari, wewe umeokoka, umebatizwa na unaweza kujazwa na Roho Mtakatifu hata leo.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Now what you're looking for is that you need to be baptized by the Holy Ghost.
Amen.
If you will be able, signs and wonders shall follow you. You need the Holy Ghost. You need Him to be your partner. You need Him to work together with you. Everywhere you go, you work together with Him. Your life shall never be the same again.
Maisha yako haitabakia kule. Unahitaji Roho Mtakatifu kwa kufanya miujiza na maajabu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Finally, I want to read up Acts chapter 2, verse 2, 37 and 39.
Matendo ya Mitume 2.
The promise for the Holy Spirit is to all believers.
Ahadi ya Roho Mtakatifu ya waumini wote.
Hallelujah. It is all believers.
Haleluya. Ni kwa waumini wote.
All believers who believed.
Waumini wote walioamini.
The promise is theirs that they can receive the Holy Spirit.
Ahadi ipo kwao kwamba watajazwa na Roho Mtakatifu.
The Bible says there that now when they had peace, they were cut to the heart with remorse and anxieties. And they said to Peter and the rest of the apostles, brothers, what are we to do? Next verse is what? And Peter said to them, repent, change your own way of thinking, turn from your sinful ways, accept and follow Jesus as the Messiah, and be baptized, each of you, in the name of Jesus, because of the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Ghost. Sasa tunaanza kuona, hebu tuone pale juu pale tunaona kwamba Paulo anazungumzia jinsi unavyoweza kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Waliposikia
Kwanza ya kwamba you repent all your sins and all your
Leo
you can prepare yourself to be filled up by the Holy Ghost.
tunaweza kujaza Roho Mtakatifu.
Holy Ghost is for all of you who are repented.
Roho Mtakatifu wote waliotubu.
Wote ambao wametubu, wewe ni candidate wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya. Na siku ya leo nasema kwamba wote ambao wamekuja hapa, aidha watajazwa na Roho Mtakatifu ama wataongezwa Roho Mtakatifu katika maisha yao.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Church, we want by the time we leave this place here, you don't live the same. You live with a helper. You go with a helper.
Utaondoka utaenda na msaidizi, utaenda na wakili, utaenda na mfariji, utaenda na ambaye nawe, utaenda na nguvu.
You go with an advocate. You go with a comforter. You go with a standby man. You go with a power. And the powers of the enemy that were chasing you away, they will not chase you again.
Nguvu za maadui waliokufukuza hatakufukuza tena.
That the powers of witchcraft that made you be afraid, you will not be afraid again because you have more power than the witchcraft power.
Nguvu za uchawi zilizokutia hatakuweza tena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. And therefore I want to say, anybody who served here, anybody that's baptized, anybody that's repented of their sins, the Lord can touch you this time now.
Haleluya. Nataka niseme yeyote aliyokoka hapa, yule ambaye amebatizwa, yule ambaye ametubu dhambi, Bwana atakuguza wakati huu.
Shall I rise up as you pray now?
Inuka na kuomba.
The Bible says Peter prayed for them and all of them got saved.
Petro aliwaombea wote wakaokoka,
And they got healed and they got up, they got filled up the Holy Ghost.
wakajazwa Roho Mtakatifu.
The Bible also says Paul prayed up for them and all of them were filled up the Holy Ghost.
Paulo aliwaombea wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
And the Bible says that when they prayed up in the upper room, all of them were filled up with the Holy Ghost.
Wakiwa kwenye chumba cha juu wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
I assure you, whoever has a desire, a spirit to be filled with the Holy Ghost, you are not going outside this room. You are not going outside this place here minus the Holy Spirit.
Na kuhakikishia uliye hapa umetamani Roho Mtakatifu, hauondoki hapa bila Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
How many want the Holy Ghost to be upon their life once more again?
Wangapi wangependa Roho Mtakatifu maishani mwao tena?
How many have not been filled with the Holy Ghost and they say, Bishop, that is my place?
Wangapi hawajajazwa Roho Mtakatifu kama askofu? Hiyo ni nafasi yako.
I know some were filled yesterday.
Wengine walijazwa jana, wengine walijazwa siku zingine, wengine watajazwa leo.
I know some were filled the other day. And some are going to be filled today. And some will be filled wherever you go.
Popote utakapoenda mtajazwa.
In your works, as you walk up over, as you do things here, you will find up now. Begin talking up in other tongues as a sign of the infilling of the Holy Ghost.
Kazini, njiani, popote mtakapokuwa, mtakuwa mtaona kwamba mna ishara za kujaza Roho Mtakatifu.
I am convinced that nobody is going to leave this place here the same way you came. The power of the Holy Ghost, the man of the Holy Ghost, the helper, the comforter, going to go together with you today.
Nimeshawishika kwamba kila mmoja aliye mahali hapa, Roho Mtakatifu ambaye ni mfariji ataenda pamoja na wewe.
Let me see those who have not been filled up by the Holy Ghost.
Nataka na wale wasiojaza Roho Mtakatifu.
Just lift up your hands once more again wherever you are.
Inua mkono wako kama hujawahi jaza Roho Mtakatifu.
We need to give you a helper now.
Yafaa tukupatie msaidizi leo.
We need to release the helper to you now.
Tuachilie msaidizi kwako.
Lift your hands straight up.
Inua mkono wako juu sana.
Lift your hands straight up.
Inua mkono wako juu sana.
If you're not been filled up by the Holy Ghost, and therefore your life has been so hard, I assure you today, as we pray for you, the Holy Ghost shall come upon your life.
Kama hujawahi jaza Roho Mtakatifu, maisha yako yamekuwa magumu. Niko hapa kusema ninapokuombea, Roho Mtakatifu atakuja juu ya maisha yako.
Listen to me, I want to correct this.
Sikia, nataka ni
Sometimes some people have believed so much.
wakati mwingine watu wengine
They have believed so much in what you call the anointing that is oil.
wameamini sana kwa ule mafuta ya upako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They think there is power in the anointing
Wanadhani kunao nguvu katika hiyo upako ya haya mafuta.
of this. So if they are not touched by this, they feel they don't have anything else.
Wasipoguswa na hii, wanahisi kwamba hawajapata lolote.
But we never see Peter taking up the anointing up and putting on people.
Hatuoni Petro na mafuta akiwapaka watu.
We never see Paul taking it up and putting up on people.
Hatuoni Paulo na mafuta akiwapaka watu.
We didn't see people who are in the upper room being poured on the oil.
Wenye chumba cha juu hatuwaoni wakiwa na mafuta.
I want you to believe that the Holy Ghost can be able to fill you as long as you are saved, you are baptized, and you are repentant of your own sins, and you are upon the Lord Jesus Christ without anybody laying on hands upon you, you can receive the Holy Ghost.
Nataka waamini ya kwamba wewe kama bora umejazwa Roho Mtakatifu, umeokolewa, umetubu dhambi, unaweza jaza Roho Mtakatifu bila hata mtu kuwekea mkono.
What matters is you.
Kile kinachojalisha ni wewe.
Hallelujah. I want to repeat, what matters is you.
Kijalishacho ni wewe.
The desire you have, the desire you have to be filled by the Holy Ghost.
Tamanio ulionalo, tamanio ulionalo, jaza Roho Mtakatifu.
I don't matter so much.
Mimi hainijalishi sana.
It is you who matters.
Ni wewe ambaye unajalisha.
You who matters.
Wewe unajalisha.
God can just use me.
Mungu anakutumia tu.
That anointing I have, maybe to lay hands upon you and it gets well with you.
Lakini upako ulionao kukuwekelea mkono na inaenda vizuri na wewe.
But God can do it direct yourself.
Mungu anakufanyia tu.
As long as you have a contact with Him, with your desire.
Mradi umeunganika
To walk with you, to move with you, everywhere you are.
Ambao utatembea nawe, ambao utaenda nawe popote unapoenda, ishara na miujiza itafuata huduma yako.
And signs and wonders are going to follow your ministry. Signs and wonders shall follow your ministry as you leave this place here.
Miujiza na ishara itafuata huduma yako unapoondoka mahali hapa, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, according to your promise, according to your promise, you promised us to fill us with the Holy Ghost.
Baba, katika jina la Yesu, kulingana na ahadi yako, kulingana na ahadi yako uliwaahidi kutujaza Roho Mtakatifu,
You promised us you release the Holy Spirit upon us.
taachilia Roho Mtakatifu juu yetu.
Oh God, we know you are not a liar.
Ee Mungu, tunajua wewe sio mwongo, wewe sio mwanadamu udanganye, wewe ni Mungu.
You are not a man that can lie. Here we are, oh God. We have opened our hearts that you may fill us walk with him, that he may lead us, that he may move together with us.
Tumefungua mioyo yetu, tujaze tena, tutembee na wewe, twende pamoja naye, tuguze Roho Mtakatifu juu ya maisha yetu, aende pamoja na sisi, maana wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Mungu mwaminifu, unafanya kwa yote, pia kila kitu, hata leo utatenda.
Father, touch us. Touch the Holy Ghost upon our life, that he may move together with him. Because you are a genuine God, because you are a faithful God. You did it up to Peter. You did the early church, you did it. Even today you can do it. Father, in the name of Jesus, we give you glory for filling us fully, that we can be able to walk up in this world with all the full strength, because you are with us, because the Holy is with us, because
Baba, katika jina la Yesu tunakupa utukufu kutujaza kabisa, ili kwamba tuweze tembea na hili neno na mambo yetu mazuri, maana uko pamoja nasi, uko pamoja